Wabariki sana. Mkaribishe Mheshimiwa Festo Sanga kama yupo mbunge. Oh, yuko hapa. Festo Sanga, karibu. Asante. Festo.
Mheshimiwa Rais, mbunge wa jimbo la Makete, lakini pia ni mzee wa kanisa wa ushirika wa Kijitonyama kwa mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Nilipewa kazi ya kuchangisha watu wachache. Mtu wa kwanza ni mbunge wa Hai. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais unafahamu kwamba bunge la bajeti inaendelea, kwa wabunge wengi hawajafanikiwa kufika walioalikwa, lakini mbunge wa Hai ndugu Mafue anachangia shilingi milioni 2. Lakini vile vile Mheshimiwa Silo anachangia shilingi milioni 1. Lakini vile vile Mheshimiwa Kamonga anachangia shilingi milioni 1. Lakini vile vile Mheshimiwa Anna Kilango Malecela anachangia shilingi milioni 1. Na mimi hapa ninachangia milioni 3 pamoja na familia yangu. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa jimbo la Makete na msharika wa Kijitonyama. Mungu akubariki sana. Asante pia kwa kuwashirikisha wengine ambao umetamka hapo. Baada ya huyo basi tumkaribishe Comrade Richard Kasesela. Comrade, ndio imeandikwa hapa Comrade Richard Kasesela.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Baba Askofu ambaye ni kaka yangu kwa kuzaliwa, nimesimama hapa kwanza, mzee wa kanisa mstaafu wa KKKT usharika wa Msasani, kwa ni bosi bosi wenu nyewe wengine, lakini pia ni mkuu wa wilaya mstaafu, na kubwa zaidi sasa hivi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niombe kibali kwako uniruhusu nikawachangisha waneki. Hatuwezi kutoka hapa waneki wasichangie jambo zuri kama hili, na naamini pale hatukosi milioni 10 na kitu hivi. Kwa ridhaa yako ukiniruhusu likipita, maana wewe mwenyekiti ukisema ndio ndio, nashukuru. Kwa hiyo waneki kupitia maiki na watangazia kuanzia leo naanza kukusanya mchango kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha watoto. Lakini Mheshimiwa Rais, nimetumwa na mke wangu ambaye ni girlfriend wa Askofu Malasusa. Mama Malasusa unalijua hili najua.
Glad
Anaitwa Gladys Kasesela. Mimi nilitaka kuchanga milioni 1. Ameniambia kwa familia yetu hatuwezi kuchanga milioni 1.
na ni aibu.
Amesema tutachanga milioni 5.
Asante sana.
Kwa kama familia ya Kasesela ikiongozwa na mke wangu, Mheshimiwa Rais, mimi naongozwa na mke wangu.
Asante sana.
Natoa ripoti na taarifa kila kitu. Kwa hiyo tutachanga milioni 5 na atazileta yeye, sio mimi. Kwa hiyo hapo nimesave kidogo. Mimi nitaleta za waneki. Bwana Yesu azidi kudumu na kudumu na kudumu.
Amen. Asante sana. Tunakushukuru sana Comrade Kasesela, na hasa tunamshukuru pia mke wako mnyenyekevu Gladness ambaye amekwambia uchangie kama familia. Na kwa kawaida uchangagi kiasi hicho, leo nimeshangaa kumbe Gladness alishauri vizuri. Mwisho sasa, sio kwa umuhimu, ninaomba tutulie sasa, tualike ofisi binafsi ya Rais OBR, na hapa nimkaribishe mzee Heri ili aweze kusema neno. Washauri wa Rais, mshauri wa Rais Mzee Heri, naomba ufike hapa ili uweze kusema neno. Heri, asante sana.
Mheshimiwa Rais na Baba Askofu, naomba, tunajua Mheshimiwa Rais ana mchango wake, lakini kama washauri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunachangia shilingi milioni 100.
Asante sana mshauri wa rais. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante. Naona kuna kwaya inayojiandaa kuja, lakini wakati huo ni mwakilishi wa waziri wa fedha kama yuko hapa, ninaomba achukue mic. Nimeambiwa pia anao mchango mwakilishi waziri wa fedha, Elijah Mwandumbya. Ni declare interest, pia huyu ni mdogo wangu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nilisimama mbele yako, naitwa Elijah Mwandumbya, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha. Asante sana kwa kuniamini. Lakini pia ni muumini wa kanisa la KKKT, ni mzee wa kanisa katika usharika wa Kimanga kwa miaka 15 sasa. Mungu ameni, asante sana. Lakini pia kwa heshima hii nimesimama hapa nikimwakilisha waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye amenituma nilete salamu zake, na siku ya leo alikuwa afike, lakini kwa sababu ya jukumu linaloendelea pale Dodoma amesema ni vyema nikachukua nafasi hii. Na salamu ambazo amenituma nimwakilishe ni kusema kwamba katika kazi hii yeye na familia watatoa shilingi milioni 20. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa nafasi hii kwa kipekee kabisa, mimi na familia yangu na pamoja na kazi ambayo tumeifanya kanisani, na kwa sababu mke wangu yuko hapa hapa pia, tunatoa kifamilia kaka Sisi tutatoa, asante.
Mke wake anaitwa Erika.
Mheshimiwa Rais, tutaongeza shilingi milioni 10. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Elijah na Erika Mwandumbya, na pia kwa kumwakilisha waziri wa fedha na pia kwa kutoa kwa familia yenu. Mungu awabariki sana. Waumini wazuri wasiokosa ibada. Mungu awabariki sana sana. Asante. Nimeambiwa wakati kwaya inajipanga basi mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Pwani, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Pwani tafadhali apewe mic pale aliponyosha mkono ili aseme. Aha, yuko pale. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi naitwa Shaibu Ndemanga, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, ambako kimsingi kituo hiki ndio kinakwenda kujengwa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Dr. Alhaji Abubakar Kunenge ameniagiza, yeye tena amenisisitiza niseme anaanzia, ili neno alisema nisisahau kusema, anaanza kwa kuchangia milioni 10.
Asante sana. Shukuru sana.
Lakini Baba Askofu, kituo hiki kinajengwa Bagamoyo na mimi ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bagamoyo itachangia milioni 5.
Asante sana sana, asante, asante sana.
Mchango mwingine ambao nadhani ni muhimu sana, Baba Askofu, naomba nikuhakikishie, wakati wa ujenzi wa kituo hiki hakuna kifaa kitakachopotea pale,
Oh, asante sana. Maombi makubwa hayo.
lakini hakuna kifaa kibovu kitakachoingia pale.
Asante.
Naomba nikuhakikishie. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye unamwakilisha mkuu wa mkoa Abubakar Kunenge, ambaye tumefanya kazi naye vizuri sana katika mkoa huu. Na kama unavyosikia dayosisi yetu ni mashariki na pwani. Pwani ni sehemu ya dayosisi hii. Kwa hiyo sisi tuna wakuu wa mikoa wengi. Ndugu yetu Chalamila na Mzee Kunenge, lakini pale Pemba na Unguja, wote hao wako kwetu. Na siku moja nafikiri tutafanya kikao cha ushirikiano, tutawaita wakuu wetu hawa. Mungu awabariki sana, tuone mambo ya jamii. Pia nimeombwa, nimeletewa karatasi hapa